Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Kama kawaida tutakuwa tunaendelea kutazama kile kinachojiri katika ardhi tukufu ya Falastini, ambapo jeshi katili la Kizayuni linaendelea katika shughuli za kumwaga damu za Wafalastini wasiokuwa na hatia, na hili ni jukumu ambalo linabebwa ndani ya shingo za Waislamu mahali popote walipo, kutokana na ukweli kuwa ni Waislamu walio na dhamana ya kuhakikisha kwamba Falastini inakuwa huru na Baitul Muqaddas, msikiti mtukufu ambacho ni kibla cha kwanza cha Waislamu duniani, kinakuwa huru. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wengi na mataifa mengi ya Kiislamu na viongozi wake wamekuwa ni watumwa wakisujudia Marekani na nchi za Magharibi. Halikadhalika, taarifa tulizonazo itakuwa ni kwamba watu 798 wameuawa na jeshi katili la Wazayuni wakati walipokuwa katika foleni za kusubiri kupata misaada ya chakula. Lakini pia tutakuwa na uchambuzi mfupi kwa nini shambulio la kuvizia la Beit al-Hanun ni kipigo kikubwa kwa jeshi la Israeli. Vile vile Hamas inapanga kuachia mateka 10 wa Israeli endapo makubaliano kutokana na mazungumzo yanayoendelea hivi sasa baina ya Israel na Hamas endapo yatafaulu, basi Hamas itakuwa tayari kuachia mateka 10 wa kwanza katika kufungua milango ya kupelekea mazungumzo kufikia hatua ya kumalizika kwa vita baina ya Gaza na Tel Aviv. Halikadhalika, spika wa bunge la Jamhuri ya Kiislamu la Iran Qalibaf amesema Waisraeli wasiopungua 500 waliangamizwa katika vita vya siku 12 baina ya Iran na Marekani na Israel kwa pamoja. Tuanze na taarifa ya spika wa bunge la Iran. Spika wa Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu, yaani bunge la Iran, Mohammad Baqir Qalibaf ameelezea kusitishwa kwa uvamizi wa kijeshi wa hivi karibuni uliofanywa na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kulitokana na kushindwa kwa utawala huo na wala sio kutokana na kujizuia kwa upande wake. Katika mahojiano ya moja kwa moja akizungumzia vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na muungano wa Marekani na Israel dhidi ya Iran, Qalibaf amesema idadi ya Waisraeli waliouawa na kujeruhiwa katika majibu ya Iran kwa uchokozi na uvamizi huo ni kubwa zaidi ya ripoti rasmi zilizotolewa. Amerejelea mifano ya kisayansi inayoonyesha kuwa kwa kila idadi ya majeruhi 3500 inayoripotiwa inapaswa kwenda sanjari na angalau vifo 500. Alisisitiza kuwa iwapo waliojeruhiwa ni 3500 inamaanisha angalau Wazayuni 500 walikufa. Spika Qalibaf ameeleza bayana kuwa Iran ilikabiliana si tu na Israel bali na shirika la kijeshi la wa Magharibi NATO na madola ya Magharibi chini ya amri ya Marekani. Amesisitiza kuwa uwezo wa Iran katika ardhi na anga ulichangia kushindwa kwa utawala wa Kizayuni na kuongeza kuwa tumevilemaza vituo vya kijeshi vya kiulinzi vya Israel. Kabla ya hapo, spika wa bunge la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Qalibaf alisisitiza kuwa jibu la Iran kwa utawala wa Kizayuni katika makabiliano ya hivi majuzi lilikuwa kali na la kuponda, kwani utawala huo ghasibu haujawahi kupata jibu kama hilo katika historia yake yote isiyo halali. Huko Gaza, brigedi za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama ya Kiislamu wa Falastini Hamas, limetangaza kuwa limelazimika kumwangamiza mwanajeshi mmoja wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel katika mji wa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza baada ya mazingira kwenye medani ya mapambano kutoruhusu kumkamata mateka. Utawala wa Kizayuni wa Israeli umekiri kuwa askari wake mmoja ameuawa katika operesheni hiyo. Hilo ni tukio la kwanza la aina hiyo katika kipindi cha miezi 14 iliyopita, ikiwa ni sehemu ya operesheni kali zinazofanywa na makundi ya mukawama ya Wafalastini katika kukabiliana na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala bandia wa Israel katika ukanda wa Gaza. Tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha tena mashambulizi yake ya kinyama huko Gaza tarehe 18 Machi mwaka huu, wanajeshi 39 wameangamizwa na wanamukawama wa mukawama katika ukanda huo. Hayo ni kwa mujibu wa gazeti la kila siku la lugha ya Kibrania la Hayom. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam imesema, tulifanya mashambulio kwenye mkusanyiko wa askari wa adui na magari yao Katika eneo la Abasan Al-Kabira mashariki mwa Khan Yunis. Tawi hilo la kijeshi la Hamas limebainisha kuwa wapiganaji wake walilenga kifaru cha Merkava, shehena ya kubeba askari wenye silaha na tingatinga mbili za kijeshi kwa kutumia makombora ya Al-Yasin 105. Wapiganaji wetu walisonga mbele kuelekea walipokuwa askari wa adui na wakapambana nao kwa kutumia silaha nyepesi. Walijaribu kumkamata askari mmoja, lakini hali kwenye medani ya vita haikuruhusu, hivyo basi wakamuua na kukamata silaha yake. Kwa upande mwingine, Umoja wa Mataifa unaripoti kuwa watu wasiopungua 798 wameuawa wakati wakisubiri misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa jana siku ya Ijumaa Julai 11, Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema imeorodhesha vifo vya watu 798 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita kwenye maeneo ya misaada Gaza chini ya mfumo unaoungwa mkono na Marekani na Israel. Pichani ni baadhi ya Wapalestina wakiaga miili ya mashahidi wa mauaji ya kimbari yanayoendelea huko Gaza waliouawa kwenye mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza. Baada ya vifo vya mamia ya raia waliokuwa wakijaribu kufika kwenye vituo vya misaada vya Gaza, Humanitarian Foundation GHF, katika maeneo ambayo vikosi vya Israel vinaendesha shughuli zake, Umoja wa Mataifa umeutaja mfumo huo wa utoaji misaada kuwa si salama. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema kuwa tangu Mei 27 hadi Julai 7 wamerekodi vifo 798 vikiwemo 615 karibu na vituo vya misaada vya Gaza GHF na 183 wakihofiwa kuuawa wakiwa njiani kuelekea kwenye vituo hivyo vya misaada. Aidha, Shamdasani amesema kuwa walipokea taarifa pia za majeruhi wengi waliopigwa risasi karibu na vituo vya usambazaji misaada tangu Mei 27 na kuonyesha wasiwasi wao juu ya uwezekano wa uhalifu mkubwa wa kivita na hatari ya kuendelea kwa uhalifu huo katika wakati ambapo watu wanalazimika kujipanga msururu kwa ajili ya kupata mahitaji ya msingi kama chakula na dawa. Tumeona katika idadi hii ya vifo vya Gaza wengi ni wanawake na watoto. Hilo linaibua maswali juu ya kuheshimiwa kwa kanuni za kimataifa za vita. GHF imesema kwamba tayari imesambaza zaidi ya milioni 70 kwa Wafalestini wenye njaa ndani ya wiki 5 na kwamba mashirika mengine ya misaada karibu yote yaliyokuwa yakiendesha shughuli zake Gaza yaliporwa misaada yao na Hamasi au magenge ya kihalifu. Umoja wa Ulaya umelaani vikali uamuzi wa Marekani wa kuweka vikwazo kwa mtaalamu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia haki za binadamu katika maeneo ya Falastini, Francesca Albanese. Katika hali ambayo mauaji yanaendelea huko katika ukanda wa Gaza, ni nini hasa kilichoikumba Tel Aviv kutokana na mashambulizi ya kuvamia ya Hamas katika mji wa Beit Hanun, na ni kipigo kikubwa cha Israel kwa njia gani? Wapigania uhuru wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya ukombozi wa Falastine Hamas wamefanya shambulio la kuvizia la awamu 4 huko Beit Hanun na kuua wanajeshi watano wa Israel na kuwajeruhi wengine 14. Operesheni ya Beit Hanun ni kipigo kikubwa kwa Wazayuni. Katika uga wa siasa, operesheni hii ilitekelezwa wakati wa ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu nchini Marekani na kabla ya mkutano wake na rais wa nchi hiyo Donald Trump. Trump na Netanyahu walitazamiwa kusherehekea madai ya ushindi wao katika vita dhidi ya mhimili wa mukawama. Operesheni ya Beit Hanun imeonyesha kuwa ushindi unaodaiwa na pande mbili hizo ni madai matupu na uhakika wa mambo katika uwanja wa vita ni kinyume na madai yao. Operesheni ya Beit Hanun ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa upande wa kijeshi. Operesheni hiyo imeonyesha kuwa licha ya utawala wa Kizayuni kuendeleza vita na mauaji makubwa ya kimbari katika miezi 21 iliyopita, lakini mukawama wa Falastini ungali hai na unasisitiza kuendeleza mapambano dhidi ya utawala wa Israeli unaokalia Kudsi tukufu kwa mabavu. Hii ni katika hali ambayo licha ya mauaji ya kimbari yanayoendelea dhidi ya watu wa Gaza, lakini utawala wa Kizayuni umeshindwa kuvunja irada na azma ya wananchi wa Falastini na mukawama katika kupigania haki ya taifa lao. Katika upande mwingine, operesheni ya Beit Hanun imedhihirisha kuwa madai yanayotolewa na Wazayuni kuhusu kuachiliwa huru wafungwa huku vita vikiendelea pia ni ya uongo. Kuhusiana na hilo, harakati ya mukawama ya Hamas imesema katika taarifa yake kuwa kauli mbiu ya Israeli za kutoa kipigo na kuiangamiza kikamilifu Hamas hazina ukweli wowote. Aidha, upotoshaji wa utawala huo kwa ajili ya kuachia huru mateka kwa kutumia nguvu Pia umesambaratishwa kwa vipigo mfululizo vya wapigania uhuru wa Falastini. Nukta nyingine ni kuwa operesheni ya Beit Hanun imetekelezwa ikiwa ni mwendelezo wa operesheni za Wafalastini katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza ambazo zimeshika kasi katika miezi ya hivi karibuni na zinaelekezwa karibu kila siku katika wiki zilizopita. Juni ulikuwa mwezi mbaya sana kwa wanajeshi vamizi wa Israel tangu uanzishe vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza, huku wanajeshi na maafisa 20 wa utawala huo wakiuawa na wengine kujeruhiwa. Ni muhimu kuashiria nukta hii kwamba operesheni ya Beit Hanun imeonyesha kuwa wanamgambo wa harakati Hamas wako tayari kikamilifu kupigana vita na wanajeshi wa Kizayuni na wana uwezo wa kushangaza utawala wa Kizayuni. Abu Ubaida, msemaji wa brigedi za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, amepongeza operesheni za wanamukawama na kueleza kuwa operesheni hiyo ni kipigo kingine kwa wanajeshi wa Israeli ambao walidhani kuwa walikuwa salama katika harakati zao za mauaji. Katika upande mwingine, operesheni hiyo imeonyesha kufeli pakubwa kijeshi na pigo kwa Tel Aviv kwa sababu shambulio hilo tata limefanyika katika umbali wa mita 500 kutoka uzio wa kaskazini wa Gaza. Eneo la Beit Hanun lilikaliwa kwa mabavu na Israeli tangu kuanza kwa vita dhidi ya Gaza. Kwa sababu hiyo pia, tukio hilo limepokewa kwa hisia kali miongoni mwa wanasiasa wa Israeli. Baadhi ya wanasiasa wamelitaja tukio hilo kuwa halikubaliki. Wakati huo huo, kwa mujibu wa baadhi ya wapinzani wa serikali ya Netanyahu, jeshi sasa linapigana huko Gaza si kwa ajili ya kuilinda Israel bali kulilinda baraza la mawaziri la muungano wenye msimamo mikali wa serikali ya Netanyahu, ambapo wanajeshi wanaendelea kupoteza maisha yao ovyo vitani. Kwa hakika operesheni hiyo imezidisha mizozo na mivutano ya kisiasa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Falastini, huku Netanyahu akizidi kukosolewa kwa malengo yake binafsi ya kuendeleza vita dhidi ya Gaza. Taarifa nyingine ni ile inayosema kuwa Hamas wametoa taarifa wakithibitisha kwamba wanaweza kuachia mateka 10 miongoni mwa mateka wanaowashikilia. Katika taarifa iliyotolewa na kundi la wanamukawama wa Hamas limesema kuwa litawaachia mateka 10 wanaoshikiliwa kama msingi wa sehemu ya mazungumzo ya kusimamisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza baada ya Israel kusisitiza matarajio ya kufikia makubaliano. Hamas imetoa kauli hiyo baada ya siku 4 za mazungumzo yanafanyika kupitia kwa wasuluhishi yanayosimamiwa na Qatar. Marekani pia imeashiria imani kwamba makubaliano ya kusimamisha mapigano kwa muda wa siku 60 yanaweza kufikiwa kabla ya mwisho wa wiki hii. Hata hivyo, Hamas imesema bado kuna vizingiti vikubwa kwenye mazungumzo na hasa suala la upatikanaji wa misaada kwenye ukanda wa Gaza, kuondoka kwa jeshi la Israeli kwenye eneo la Gaza na kuhakikisha uwepo wa amani ya kudumu. Mjumbe maalum wa Marekani wa masuala ya Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesema sehemu ya mpango huo itakuwa ni kuachiwa kwa mateka hao 10 ambao bado hai wanashikiliwa na Hamas tangu mwezi Oktoba mwaka 2023. Hizo ndizo taarifa tulizokusanya kwa siku hii ya leo, ambapo kubwa zaidi ni kuwa wanajeshi wa Israeli walioingia katika ukanda wa Gaza wako katika hali nzito sana baada ya kuwa wanashambuliwa na kuuliwa kwa wingi kutokana na uimara wa wanamkawama wa Falastini. Azma ya Israeli ya kutaka na kusema kuwa wanataka kuliangamiza kabisa kundi la Hamas ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu Hamas ni itikadi. Hamas ni itikadi alionayo kila mwananchi wa Falastini, na pale Israeli inaposema kuwa inataka kuangamiza Hamas wote, tafsiri yake ni kuwa Israeli inajipanga kwa ajili ya mauaji ya Wafalestina wote waliokuwa hai, na jambo kama hilo hakuna njia yoyote linaweza likatekelezwa na kufikia hatua hiyo. Kwa yote hayo, tumuombe Mwenyezi Mungu zaidi kwa salama, kwa salama ya nchi yetu, lakini vile vile kwa salama ya watu wa Gaza katika nchi ya Falastini ambapo wanauliwa kama kuku katika kipindi ambacho ulimwengu na wale wanaodai kuwa wanasimamia haki za binadamu na demokrasia duniani wakiwa ndio washiriki wakuu katika mauaji hayo, kuonyesha kuwa dunia haina haki. Wale wanaotegemewa kusimamia haki na kujinaki kuwa wao ndio wasimamia haki kote duniani ndio wanaohusika katika kumwaga damu za Wafalestina wasiokuwa na hatia. Tusisahau wanamizani wote katika ibada zetu kila tunaposimama visimamo katika usiku wa manane. Tumuombe Mwenyezi Mungu awape afwa wa Falastini, awape uhuru wao, ili Wafalastini waweze kupata amani, wapate utulivu Na waweze kufurahia uhuru katika nchi yao kwa kujiamulia mambo yao wenyewe. Lakini kubwa zaidi na jingine ni lile la ukombozi na kuwa huru kibla cha kwanza cha Waislamu, Masjidul Aqsa, ambao msikiti huo hivi sasa unakaliwa na Mazayuni wakiingia ndani yake wakati wowote wanapojisikia, wakiwaua na kuwatimua Wafalestina wasifanye ibada ndani yake, huku wakiunajisi na wakiingia ndani yake na uchafu na wakiwaua Waislamu ambao wanafanya ibada ndani yake bila ya haki. Tusisahau kusoma Suratul Lahabi na Suratul Fil na kumwomba Mwenyezi Mungu kila baada ya kusoma sura hizo awapelekee wale wanaopanga mauaji kote duniani na hasa juu ya Wafalastini. Mwenyezi Mungu awapelekee litakalowashughulisha ili waweze kuwaacha Wafalastini katika nchi yao na waweze kupata uhuru wao ili na wao waweze kuishi kama inavyotarajiwa kwa binadamu wengine wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.